Na neno la Mungu katika hicho kitabu cha Kutoka ule mlango wa 17 mstari wa 15 na wa 16. Na nataka kuzungumza juu ya madhabahu aliyoijenga Musa katika jangwa la Refidimu, yaani Yehova Nisi. Madhabahu ambayo Musa aliita Yehova Nisi katika kitabu cha Kutoka mlango wa 17 mstari wa 15 na wa 16. Biblia inasema hivi: Musa akajenga madhabahu akaiita jina lake Yehova Nisi, Yehova Nisi, akisema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Tumsifu Yesu Kristo. Yehova Nisi, tafsiri yake Mungu au Bwana ni bendera yetu. Yehova Nisi, Bwana ni bendera yetu. Na asubuhi ya leo Mungu awe bendera yako. Oh my God, oh my God, oh my God. Mungu awe bendera yako. Yehova Nisi, Bwana ni bendera yangu. Bendera ni alama ya utawala, ni alama ya umiliki, ni alama ya ushindi. Ukiona timu ya taifa inakwenda kucheza mechi ughaibuni, wanakabidhiwa bendera ya taifa. Ukiona wanajeshi wanakwenda nje kwa ajili ya majeshi ya umoja, wanapokwenda kupigania amani huko duniani, wanachokabidhiwa ni bendera ya nchi husika. Na bendera imebeba mamlaka, imebeba nguvu ya kinchi, ya kiutawala. Bendera. Bendera nyingine katika mataifa mengine zinashuka labda saa 12 jioni, kiwepo ya Tanzania, na kupandisha pia alfajiri, asubuhi pia. Lakini bendera nyingine hazishushi kabisa, zinapepea usiku na mchana katika mataifa mbalimbali, ikiwepo kama bendera ya Marekani na bendera nyingine duniani. Lakini nataka kuzungumza iwe iwavyo, mamlaka ya bendera ni uwakilishi wa nchi. Na ndiyo maana unaweza kuona mabalozi walioko hapa kwenye magari yao zinapepea bendera za nchi zao. Lakini pia majengo ya ubalozi yanapepea bendera za nchi zao. Na siku moja nilitembelea ubalozi wa Tanzania huko Marekani pale Washington DC, nikakuta bendera, jengo lao tu juu kuna mlingoti na bendera ya Tanzania inapepea pale katikati ya nchi ya Marekani na nchi nyingine duniani. Kwa maana ni mamlaka. Kwa hiyo unaposema Mungu ni bendera yangu, uwe na hakika hakuna anayesimama kinyume chako kwa vita akafanikiwa, kwa sababu Mungu ni bendera yako. Wako wapi washindi wanaosema Mungu ni bendera yangu, Yehova Nisi? Mungu ni bendera yangu, Yehova Nisi. Mabibi na mabwana, Musa akajenga madhabahu akaita Yehova Nisi, akisema Mungu au Bwana ni bendera yangu, kwa maana Bwana ameapa atapigana na Waamaleki milele, atawapiga Waamaleki milele. Unajua kwa nini Mungu ameapa dhidi ya Waamaleki? Mungu ameapa dhidi ya Waamaleki kwa sababu Waamaleki ni wale watu wanaosimama kupigana na wateule wa Mungu, au mtu anayetoka mahali fulani kwenda mahali pengine, kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Hawa wana wa Israeli walikuwa wakitoka Misri kwenye utumwa wa taabu na matofali. Wameona watoto wao wa kiume wakiuawa, wamelia na kuomboleza. Mungu akaona machozi yao, akasikia kilio chao kutoka mbinguni, na amekuja kuwaokoa. Wanaenda kwenye maagano ya dhabihu na sadaka za Ibrahim, mahali ambako Ibrahimu alijenga madhabahu akaita Yehova Yire, katika mlima wa Bwana inapatikana, alipomtoa mtoto wake wa pekee Isaka dhabihu na sadaka katika mlima wa Moria. Hawa wanatembea katika maagano ya sadaka na dhabihu, wanatembea katika viapo vya Mungu alivyomwapia Ibrahimu ya kwamba nitawaleta watu hawa katika nchi hii. Wanatoka utumwani, Wanaenda Kanaani, lakini kilomita chache walipofika Refidimu, hapo ndipo Waamaleki wakainuka, wanataka kufuta ile kazi yote ya Mungu aliyofanya. Ndio Mungu aliapa kwa nafsi yake, vita vyake na Waamaleki ni vya milele. Nataka nikwambie, usije ukathubutu kupambana na mtu unayemuona ofisini leo kwa sababu unamuona alivyo leo. Huyu mtu ametoka kwenye machozi. Nimeshasemaga wengine wamesomeshwa na rambirambi za vifo vya wazazi wao. Msiba ukatokea, rambirambi ikabaki, akalipiwa ada. Huyo mtu usije ukamvizia Refidimu, hutamweza, maana Mungu ni bendera yake. Maana Bwana ni bendera yake. Na huyo mtu atapiganiwa na Mungu, atatetewa na mbingu. Oh my God, oh my God, oh my God. Ungempigia tena Mungu Jehova makofi mengi, haleluya. Na kuna watu ambao ni wavizia njiani hawa Waamaleki, wanaosubiri mtu anayetaka kutoka. Anataka kutoka kisiasa, anataka kutoka kwenye uongozi, anataka kutoka kibiashara, anataka kutoka. Na ndio maana imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka, anataka kutoka kwenye ufukara na umaskini wa familia, anataka kutoka kwenye mateso ya dhambi na taabu, anataka kutoka aende kwenye huduma, aende kwenye karama na kipawa ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yake. Anatoka kutoka heshima, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Anatoka kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine, ama mahali pengine pa kiuchumi, ama mahali pengine pa kifedha, au mahali pengine pa kihuduma. Anatoka kwenda somewhere. Alafu Mwamaleki anasema nitahakikisha, I will deal with you. Nitahakikisha na hangaika na maisha yako. Ewe Mwamaleki, popote ulipo, iwe ofisi ya taasisi, iwe ofisi ya serikali, iwe mtaani, iwe kwenye familia, iwe mahali popote, ewe Mwamaleki unayesimama kinyume cha hawa ambao Mungu ameamuru waokolewe, wanaotoka kwenye vimtaji vidogo wanapanda, wanaotoka kwenye vikampuni vidogo vya tenda wanapanda. Ewe Mwamaleki unayezuia na malipo yao, lisikie neno la Bwana. Kwanza huyo unayepigana naye, Mungu ni bendera yake. Bwana ni bendera yake. Hilo ulielewe ya kwamba Bwana ni bendera yake. Hata kama unaona anaendesha kigari KST sijui, lakini ndani ya hiyo gari kuna bendera inayopepea imeandikwa Yehova Nisi. Imeandikwa Yehova Nisi. Kwenye hiyo meza yake ofisini na kalamu anayoshikilia ina bendera imeandikwa Yehova Nisi, Bwana ni bendera yangu. Sema amina. Lakini lisikie neno la Mungu, ewe Mwamaleki uliyesema nitahakikisha nyumba hii haitatoka msomi ofisi hapa, hatapanda cheo hapa, hatapita. Mafaili yake yote umeyazuilia, umemwandikia ripoti chafu na umemchafulia faili lake kila siku, unampiga kwa siri. Ewe Mwamaleki, lisikie neno la Bwana. Bwana ameapa kwa nafsi yake, ana vita na wewe vya daima, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina. Wako wapi waliokombolewa, wanaosema tumekombolewa? Tuna mahali ambako Mungu wetu anatupeleka, mahali ambako anatupeleka, ama kwenye cheo, ama kwenye utawala, ama kwenye anointing, au kwenye upako, au kwenye neema ya maombi, au kwenye neema ya sifa, au kwenye neema ya huduma, pale ambako tunaenda. Mwamaleki, Bwana ameapa, ana vita na wewe daima. Hautawazuia wateule wa Bwana, hawa waliokombolewa, hawa waliorehemiwa, hawa waliosamehewa, hawa walionunuliwa kwa damu ya Yesu. Hawakununuliwa kwa fedha wala kwa dhahabu, bali ni kwa damu ya Yesu. Wako wapi washindi hapa wanaweza kusema amina? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Bwana ameapa. Wako wapi watu wawili watatu? Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano asubuhi ya leo. Waambie Bwana ameapa, hana vita na Waamaleki. Bwana ameapa, hana vita na Waamaleki. Bwana ameapa, hana vita na Waamaleki. Atawaondoa milele, atawaondoa, hawatasimama. Hekima yao sio kitu, wala maarifa yao sio kitu, wala ufahamu wao sio kitu, Bwana ameapa hana vita na Waamaleki milele. Sema amina. Waamaleki wanaovizia, wanaotuvizia njiani, wanaotaka, wasiojua taabu yetu ya Misri, wanatuona tunapita hivi leo. Jamani, watu wametoka mbali. Hey, hey. Unamsema mtoto wa bubu uko ofisini, unamsema mtoto wa bubu, mtoto ambaye hajawahi kusikia mama yake akisema. Mama yake aliongea naye kwa vitendo, akamlelea hivyo mtoto wa bubu. Wewe Mungu amekupa ulimi, unamsengenya mtoto wa bubu ofisini, unamsengenya mtoto wa bubu mtaani, unamsengenya mtoto wa bubu, unamsemea mabaya mtoto wa bubu. Huwajui, hujui alikotoka. Mtoto wa bubu unamtukana, unamsemea mabaya, unamfitini mtoto wa bubu. Nataka nikuambie hivi leo, hey, Mungu wake aliyeweza kumpatanisha na mama yake. Can you imagine mtoto mdogo anapozaliwa na bubu, wana communicate vipi na bubu? Wana communicate vipi na kiziwi? Mtoto wa kiziwi unaenda kumsema vibaya ofisini, huyu anafanya hivi, unamchongea, unamnenea, unamnenea, unamnenea. Nakuambia hivi leo, Mungu ni bendera ya huyo mtu kwanza, lakini Bwana ameapa atakuwa na vita na Waamaleki milele. Unapomsemea mtoto wa bubu, unajua kuna vitu vingine unamsemea mtu vitu vya ajabu hivyo hivyo. Mtu mmoja alikuja tukamfanyia maombi na akaniambia, mchungaji, mambo yangu yote amesimama, hakuna kinachoenda, hakuna kinachosikia, hakuna kinachoenda. Wakati tunamwombea mapepo yakalipuka ndani yake. Alafu yale mapepo yakasema, mchungaji, huyu mtu ana uhalali wa kufanyiwa haya. Kwa nini? Akasema alimsema mtoto wa bubu na kila kitu kwake kimekuwa bubu, kwa hiyo tuache. Maanake ilifika mahali wakati wa kumwombea, unajua kuna mapepo bubu. Kwa hiyo likawa pepo bubu linaongea kwa vitendo. Tena tulikuwa na Mastai. Linaongea kwa vitendo tu. Huyu tunamwombea. Mwanzoni alipiga makelele. Baadaye kuna pepo bubu ndani yake. Anaongea na sisi kwa vitendo. Mwisho tukamwambia, tukampa karatasi, hebu tuandikie manake hatuelewi. Anaandika. Anasema alikuwa ofisi, alikuwa mkurugenzi. Fitina. Akamfitini mtoto wa bubu, pepo bubu likamuingia. Kwa hiyo mambo yake yote yamekuwa bubu. Hakuna mahali anatamkwa, hakuna kinachokwenda, kila kitu kimekuwa bubu. Pepo. Tulikuwa na Mastai. Nikiwa mchungaji wa Kunduchi na mchungaji Mastai. Nilishangaa kuona mambo ya ajabu huku duniani. Unasema kila mtu. Usiseme kila mtu. Utakuja kusema na mtoto wa bubu, mbingu zitashuka zenyewe. Wapendwa mabibi na mabwana, nina jambo moja tu. Bwana ameapa atapigana na Waamaleki milele. Nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi, na ninakutangazia kutoka kwenye madhabahu hii, nenda na upako wa Yehova Nisi, tembea na madhabahu ya Jehova Nisi, nenda kaskazini, nenda mashariki, nenda magharibi, nenda kusini. Mungu ni bendera yako. Yehova ni bendera yako. Kwa kila utakachokifanya, Mungu ni bendera yako na atakushindia. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya.